Karibu tena mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Irani, Jenerali Mkuu Abdurrahim Mousavi ameonya kuwa iwapo utawala wa Kizayuni utathubutu kufanya mashambulizi mengine dhidi ya Iran, basi jibu la Iran litakuwa la kuumiza zaidi na la kusambaratisha kuliko mara ya mwisho. Akizungumza na vyombo vya habari vya ndani vya Irani siku ya Jumatano, pembezoni mwa hafla ya kumbukizi ya makamanda waandamizi na maafisa wa nyuklia waliouawa na utawala wa Kizayuni, Jenerali Mousavi alisema wale waliokuwa walikuwa watu mashuhuri sana na wa kipekee. Huenda isiwe rahisi kuwapata tena watu kama hawa mashujaa Bagheri, Salami, Rashidi na mashujaa wengine wa nyuklia. Aliendelea kwa kusema kuwa mashujaa hao walipigana kwa miaka 45, lakini adui alifikiri kuwa kwa kuwalenga angeweza kuharibu mfumo wa uongozi wa kijeshi wa Irani bila kujua kuwa jeshi la Irani lipo chini ya amri jeshi mkuu na haliwezi kusambaratika. Jenerali Mousavi alionya kuwa adui yeyote atakayerudia uchokozi huo, basi jibu la Iran litakuwa la kuumiza zaidi. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mnamo Juni 13 utawala wa Kizayuni ulianzisha vita dhidi ya Irani na kushambulia maeneo ya kijeshi, nyuklia na ya makazi kwa muda wa siku 12. Marekani iliingilia kati tarehe 22 Juni na kushambulia vituo vitatu vya nyuklia vya Irani vilivyopo Natanz, Fordow na Isfahan. Baada ya mashambulizi hayo, vikosi vya Iran vilijibu moja kwa moja kwa mashambulizi makali. Kikosi cha anga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kilitekeleza mashambulizi ya makombora kwa awamu 22 dhidi ya utawala wa Kizayuni kupitia operesheni iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli 3 na kuleta hasara kubwa katika miji mbalimbali ya maeneo yaliyokaliwa kwa mabavu. Kadhalika, kama jibu kwa mashambulizi ya Marekani, Iran iliweza kurusha makombora kuelekea kituo kikubwa cha kijeshi cha Marekani cha Al Udeid kilichopo Qatar, kituo kikubwa zaidi cha Marekani katika eneo la Asia Magharibi. Mapigano hayo yalimalizika rasmi tarehe 24 Juni kufuatia makubaliano ya kusitisha vita kati ya Irani pamoja na Israel kwa msaada mkubwa wa Rais wa Marekani Donald Trump. Mtazamaji, salia na Zone Media ili uweze kufahamu zaidi taarifa ambazo zinatokea huko Mashariki ya Kati, ikiwa jenerali mkuu wa jeshi la Irani Abdurrahim Mousavi ameweza kuonya kwamba endapo Israel itaanzisha uchokozi tena kwenda kwa Irani, basi pigo litakuwa la kuumiza zaidi katika wakati ujao. Mimi ni Victor Moshi na hii ni Zone Media.